Na recreate hii milkmaid ya client. So hivi ndivyo ikatokea. Nashukuru nilijaribu ikatokea vile alitaka exactly. Na material ambayo nimetumia hapo, samahani, material ambayo nimetumia hapo ni, kuna material nyingine alitumia ni kama silk hivi. Ni it's a silk inataka kuwa satin but it's very very light, alafu very smooth. Ukishika hivi ni nyepesi, si nzito, alafu yateleza teleza. Hii kwa mita unapata na 350 to 400, even to 500, inategemea pia na quality, but this quality is mwah. Sasa hivi ndio ikatoka. Sasa huku chini tulikata tu normal 180 flare na slit yenyewe hapo ya mkono wa right, alafu na sleeves. Hivyo ndo customer wangu alipenda. Alafu kitu kingine ambacho naweza kuambia ni hii material, ukitaka nguo yako itoke kama hivi, tumia this type of material. Usiende ukatumia ankara au ukaenda ukatumia cotton, haitatoka kama hivi. Useme fundi wako hajui kushona, lakini the choice of your material matters a lot. And kumbuka nilisema about your finishing. Finishing zako pia matters, ndo nguo itoke vizuri hivi. Kuwa makini ukishona, afadhali uchukue tu muda wote nguo itoke vile inavyotokea. Maana ukipata, when you do it right to this customer, atakuletea mwingine. Hapa nilikuwa nataka kuonyesha mwisho mwisho vile ilikuwa nakaa, nilipiga tu zigzag. Sasa kwa hii material siwezi ku advise ukunje, ukikunja haikai poa, but ukipiga zigzag, oh my God, outlook tu inapendeza, hata mwenyewe mtapenda. So enjoy kuangalia, mwisho mwisho nitawaonyesha kama amevaa, nionyeshe pia picha. Na hapo nilitengeneza crunchy headband yake ya crunchy. So guys, by the way, kama mungependa nifanye tutorial of this milkmaid dress, muniambie na go look for fabric nitoe tutorial yake. So this is how she looked. Alifurahia sana on her graduation, alitumia messages, thank you messages, and mpaka mimi mwenyewe unajua kama designer kutengeza nguo alafu mwenyewe apende akwambie thank you, imetoka tu vile nataka, na mwenyewe ukimwangalia akivaa anafurahia, shukuru. So kama ningeweza kurecreate hii nguo tena vile yeye ana boobs ndogo, ningejaribu kumwekea breast pads. So next time nitanunua breast pads nimwekee. Thank you for watching.